Kodi Real Madrid ndio mabingwa watetezi na mabingwa mara 11 wa taji hilo, wana matumaini ya kuingia robo fainali kwa mara ya saba mfululizo kuwafunga Napoli mabao 3-1. Hebu tumsikize Abdul akiwa maeneo ya hapa mjini Nairobi, maoni yake kuhusiana na Arsenal na Arsene Wenger ni yapi? Abdul,
Naam, Bwana Bula.
vipi hali?
Alhamdulillah, vipi wewe?
Safi, nashukuru.
Mwanzo nakupa pole kwa kichapo, yaani tunasema mtaani high five.
Ehe.
Jana kusema kweli timu ya Arsenal mliaibisha Waingereza sana.
Naam.
Ndio timu ya kwanza kufungwa mabao 200. Kwa hivyo hiyo rekodi mmefanya yani Uingereza ionekane hamna mpira wowote, na ambapo ndo ligi tunayoisifia, yani the best league in the world.
Naam.
Sasa kichapo mlichokipokea kilituaibisha sana kama Waingereza.
Naam.
Tungepeleka Newcastle naona ingefanya bora kuliko nyinyi.
Na kuhusiana na Arsene Wenger, je, unaona Arsene Wenger anafaa kubaki ama kung'atuka?
Hapo kuna mambo mawili ningependa nikueleze na nieleze mashabiki wa mpira kwa jumla.
Naam.
Tukisema tungependa aondoke, anaweza juta kama vile Alex Ferguson alipoondoka Manchester imekuwa na wakati mgumu.
Naam.
Kwa hivyo mambo ni mawili, mnaweza sema aondoke, hana tena invisible team nini, lakini kusema ukweli, ukiangalia upande wa kibiashara Arsenal haina deni lolote.
Naam.
Kwa hivyo kibiashara Arsene Wenger abaki, lakini kimpira
Shukran sana, shukran sana Abdul kwa maoni yako.
okay.
Shukran pamoja. Inashangaza sana kuona watu wanaongea ni watu wamezoea kucheza siku ya Alhamisi. Wengi sana ambao wametoa maoni yao kwenye mtandao ya kijamii katika Twitter na pia Facebook ni watu ambao klabu bingwa barani Ulaya msimu huu hawajanyanyua hata guu moja. Kati tuangalie katika mechi ambazo zitagaragazwa leo siku ya Alhamisi, wale wengineo manake wanaingia uwanjani leo ikiwemo Manchester United. Tuangalie ni timu gani ambazo zitaingia katika dimba la Europa leo katika raundi ya 32 bora ili kuweza kutafuta nafasi ya kuingia awamu ya 16 bora. Kwanza kabisa kupitia haraka haraka, FC Krasnodar watakuwa nyumbani dhidi ya Fenerbahce kutoka Uturuki, alafu AZ Alkmaar dhidi ya Lyon. Astra Giurgiu watawaalika Genk, alafu Borussia Mönchengladbach kutoka Ujerumani watakuwa nyumbani dhidi ya Fiorentina Italia. Celta Vigo ni vigogo wa nchini Uhispania, walishamiri sasa katika dimba la Copa del Rey, watakuwa nyumbani dhidi ya Shakhtar Donetsk, klabu kutoka Ukraine. Alafu FC Rostov ya Urusi watawaalika Sparta Prague, kisha Gent igaragazane na Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza. Ludogorets, FC Ludogorets dhidi ya FC Copenhagen, alafu Olympiacos kutoka Ugiriki watakuwa nyumbani dhidi ya Osmanlispor FK, alafu Anderlecht watawalika Zenit St Petersburg kutoka Urusi. Mechi nyingine Athletic Bilbao dhidi ya Apoel Nicosia, Hatay Beersheva dhidi ya Besiktas, Manchester United watawalika Saint Etienne kutoka Ufaransa, alafu PAOK Thessaloniki dhidi ya Schalke 4 kutoka Ujerumani. Villarreal watakuwa nyumbani dhidi ya AS Roma ya Italia. Naam, mtazamaji, hebu tuchukue simu ya mwisho. Rajab anapiga simu pia kutoa maoni kuhusiana na Arsenal. Habari yako Rajab?
Salama sana, mimi naitwa Rajab Sifuna kutoka sehemu za Kubuye.
Naam.
Mimi naona hapo Arsene Wenger ako katika njia panda, kwa sababu ukiona ligi analekaleka.
Aha.
Sasa ukiona tena champion vile vile analekaleka. Mungu, naona Arsene Wenger raundi hii ana bahati,
Kwa hivyo anafaa aondoke ama?
anafaa ang'atuke, watafute kocha mwingine, pengine atapeleka Arsenal mbele, kwa vile kila mwaka tunafikiria tunasonga mbele na kumbe anaturudisha nyuma.
Naam. Shukran sana Rajab kwa maoni yako. Rajab anasema Arsenal na Arsene Wenger inaregarega na sana sana jino linaloregarega huwa linang'olewa bila shaka. Na Karis, tukimalizia malizia Arsenal, unaona hatimaye utakuwa vipi? Maana katika ligi pia, ligi bado nambari ya 4 huenda wakaikosa msimu huu.
Okay, kitu ambacho kimefanya Arsene Wenger kabaki hapo sana ni pia ligi ikiendelea kuisha, unapata wanatia motisha mpaka wanafika top 4. So mpaka unapata wanasema wameachieve target yao. So unapata hata kama saizi niko inaendelea vibaya, somehow Watapata huko, watajipata top 4.
Watajipata top 4.
Watajipata top 4.
Alafu watajiliwaza tena kwa Arsene Wenger ndiye mkufunzi ambaye anafaa, na msimu ujao tutamwona pale pale.
Sasa hiyo ndio shida ingine, kwa sababu inatakana ifike mahali waseme kweli sisi tunataka kuwa top 4 ama sisi tunataka kushinda ligi, tunataka kushinda vikombe.
Naam.
Na mpaka hiyo wakati ambao watasema hapana, top 4 is not enough. Hapo ndo watasema hapana, wacha huyu aende.
Na tukizungumzia Real Madrid, manake wamechukua ushindi jana, najua una furaha na nasikia ulikuwa na party nyumbani ya kuchukua ushindi Real Madrid. Unaonaje msimu huu pengine itakuwa timu ya kwanza kuweza kutetea taji la UEFA?
Yeah, okay, hilo swali ni zuri tena ni gumu kwa sababu unajua tunaangalia hapo wale ambao wanaweza kutupatia nini shida. Unapata hapo saizi ndio Barcelona wameenda nje kidogo, na mimi nilikuwa naona hao ndio wanaweza kutupatia shida, watatusumbua.
Watawasumbua eh.
So unapata sasa timu ambazo zitatupatia shida huko. Okay, PSG wameshinda Barcelona. So hivi wako na nini? Wako na hiyo morali, wanasema hapana, kama unaweza ukafunga Barcelona pia unaweza ukafunga pia Real Madrid. So unapata pia tukikutana nao watacheza mchezo wa hali ya juu sana. Lakini naona pia wanaweza wakatushinda, lakini mimi naona bado hawajafaulu, bado hata hawajatosha. Ukiangalia Bayern Munich pia jana yenyewe wameonyesha au pia wamekuja wana mean business. Kushinda Arsenal bao 5 pia si mchezo. Unajua wanasema Arsenal iko hivi, lakini pia wana nini, hawapatii Bayern hiyo respect ambayo walini, kwa sababu half time walikuwa 1-1. Na mkiwa nyumbani mkiwa 1-1 at half time nasema hapana, hii scoreline ni mbaya sana. Na unapata walikuja second half wakafunga mabao 4, which is very impressive.
Naam.
So pia hao pia watatupatia shida kidogo. Lakini mimi ambayo naona ni Zinedine Zidane, yeye ako is very tactical na pia anaweza akabadilisha tactics zake kulingana na game vile iko.
Naam.
Yeye ni kushinda, hiyo maneno mengine hataki kujua hiyo.
Kwa hiyo unaona msimu ukiisha pengine La Liga, maanake La Liga tayari hivi sasa alama moja juu ya Barcelona, lakini Real wana mechi mbili hawajacheza, ziko mkobani. Tayari tuseme wakishinda mechi mbili alama 7 itakuwa ni vigumu sana Barcelona kuwafikia. Na pia UEFA inaonekana kuna njia yani rahisi sana kwa Real kuchukua. Tuseme msimu huu ni wa Real Madrid.
Okay, msimu huu ni wa Real Madrid. Kwanza this weekend kuna Atletico na Madrid versus Barcelona. So hapo okay, ni kwenye Atletico. Atletico ikishinda hiyo basi Barcelona tutasema maneno yao tumeweka kando.
Kwisha.
Na Barcelona tukishaweka kando hiyo na maisha ligi tu ni maji. Kama maji yameflow tumeshashinda tayari.
Itakuwa ni mteremko.
Itakuwa ni mteremko hapo.
Tandika ulale.
Yeah, itakuwa tandika ulale.
Na ni maneno yake Curtis Saiti ambaye ni shabiki wa Real Madrid na pia mchanganuzi wa spoti katika Zilizala Viwanjani. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kufungasha virago na kuondoka studioni, lakini nitakuacha na kauli ya siku. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo kwa njia moja au nyingine. Na ukiwa Mkenya na umepitisha miaka 18 ama umeingia miaka 18 na una kitambulisho, basi halahala, manake siku zimeongezwa hadi tarehe 19 mwezi Februari ili kuweza kujiandikisha kuwa mpiga kura. Kwa hiyo fanya hima uende ukajiandikisha. Kufikia hapo nasema asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Ni Abula Ahmed na furaha kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, kila siku kuwa nayo kwa muda wa saa zima, manake sio rahisi, sio mchezo. Asante sana, tukutane tena kesho sana wakati kama huu.